Ni mwendelezo wa taarifa kutokea maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Langu jina Debora Mnisi. Taarifa hii imeandaliwa na Emmanuel Charles. Kutokana na yanayoendelea juu ya Dr. Slaa, Mdude na Mwabukusi na kutajwa kwao ni kwa makosa ya uhaini, tumezungumza na mwanasheria Kigoma Marwa, ambapo yeye amesema kosa hilo iwapo mtuhumiwa akibainika nalo, adhabu yake huwa ni kifo, ambapo kwa Tanzania sheria hiyo ya adhabu inasema itatekelezwa kwa kunyongwa.
Uhaini ni miongoni mwa makosa yaliyoainishwa katika sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuingizwa kwenye kundi la makosa ambayo yanafahamika kama makosa makubwa, yani capital offenses, makosa yasiyokuwa na dhamana. Makosa yasiyokuwa na dhamana kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo makosa tunayoyaita capital offenses ama makosa makubwa, kwa maana kwamba mtuhumiwa akishakamatwa anakuwa hana haki ya kufurahia dhamana, na hilo linafanya hayo makosa kuitwa makosa makubwa kwa sababu ni makosa ambayo hayaachi mwanya kwa mshukiwa au mtuhumiwa kupewa nafasi ya dhamana ya kipolisi au ya kimahakama. Kujielekeza katika sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususani na mahususi kuhusiana na swala la uhaini, kosa la uhaini limeainishwa na limetajwa katika sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahususi katika sheria kuu ya kanuni ya adhabu ya makosa ya jinai inayofahamika kama Penal Code sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Katika kifungu cha 39 na kifungu cha 40 cha sheria hiyo inayofahamika kama sheria ya kanuni ya adhabu ya makosa ya jinai au Penal Code, inafafanua na kueleza juu ya kosa la uhaini, na katika hilo sheria inajielekeza kutaja viashiria ambavyo vikitokea au vikifanyika vitahesabika kuwa ni kosa la uhaini na hivyo kumtia hatiani aliyetenda viashiria hivyo au aliyesababisha viashiria hivyo, na moja kwa moja kuingia kwenye hatia ya kutenda kosa la uhaini ambalo kwa mujibu wa kifungu hicho cha 39 na kifungu cha 40 cha sheria hiyo, adhabu yake pekee ni kifo, na adhabu ya kifo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatekelezwa kwa njia ya kunyongwa. Hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 39 na kifungu cha 40 cha sheria hiyo niliyoitaja hapo awali inayoitwa sheria ya kanuni ya adhabu, kinataja ni mambo gani yakifanyika yanaweza kusababisha kosa la uhaini kutendeka. Katika kifungu hicho cha 39, kifungu kidogo cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne kinataja baadhi ya mambo. Kitu cha kwanza ni kufanya jaribio la kutaka kumuua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kumuua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kwa mujibu wa sheria hiyo, mtu yoyote atakayefanya jaribio la kutaka kuondoa uhai wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa ametenda kosa la uhaini. Ama mtu yoyote atakayemuua au kuondoa uhai wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa ametenda kosa la uhaini. Jambo jingine ni kujaribu au kuanzisha vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mtu yoyote ambaye anaishi Tanzania au kwa wakati tukio hilo linafanyika alikuwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akajaribu au akaanzisha vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu huyo ataangukia kwenye kosa la uhaini. Swala jingine ni kujaribu kuiondoa serikali madarakani isivyokuwa halali. Kwa mtu yoyote anayefanya vitendo au anayejaribu kufanya vitendo vya kuashiria kutaka kuiondoa serikali madarakani isivyokuwa halali anatenda kosa la uhaini. Lakini sheria hiyo pia inaeleza vizuri kwamba mtu yoyote atakayeshiriki kuchochea, kushawishi, kuwezesha na kutenda au kushauri juu ya kuondoa au kuiondoa serikali madarakani isivyokuwa halali, mtu huyo atakuwa ametenda kosa la uhaini. Jambo jingine ni kuipindua serikali halali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania visivyokuwa halali. Sheria hiyo hiyo katika kifungu hicho hicho inaeleza pia kwamba kujaribu kuchochea, kushawishi, kuwezesha, kutenda na kupelekea kuzuia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza majukumu yake ipasavyo, kumuondolea heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumuondolea ufahari wa madaraka yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itatengeneza kosa la uhaini. Lakini pia kuvizuia vyombo vya dola visifanye au visitekeleze majukumu yake itasababisha au itafanya kosa la uhaini liwe limetendeka. Jambo jingine ni kuanzisha vita dhidi ya majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukifanya hivyo utakuwa umesababisha au umejisababishia kosa la uhaini. Jambo jingine ni kufanya vitisho au kuweka vitisho dhidi ya kuizuia serikali isifanye majukumu yake, yaani kuitishia serikali, kuitishia mahakama, kulitishia bunge, ili kupitia vitisho hivyo au matisho hayo waogope au serikali iogope au ishindwe kutekeleza majukumu yake kama yalivyoainishwa kikatiba. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetenda kosa la uhaini. Jambo jingine ambalo linaweza kuhesabika kuwa ni uhaini ni juu ya mtu yoyote atakayehusika kusaidia, kuficha na kuhakikisha maadui au watu au kikundi cha watu ambacho kinahesabika kuwa ni adui wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya majukumu yake kikiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yakaathiri usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo hayo yote yatapelekea kosa la uhaini. Kwa hiyo kwa uchache, masuala au mambo ambayo yakitokea yanatengeneza kosa la uhaini ni hayo ambayo nimekwisha kuyataja kama yalivyoainishwa. Mimi nimetaja kwa uchache, yameainishwa katika kifungu cha 39(1), kifungu kidogo cha pili, kifungu kidogo cha tatu na kifungu kidogo cha 4, lakini pia katika kifungu cha 40 cha sheria hiyo hiyo ya kanuni ya adhabu ya makosa ya jinai, yani Penal Code sura ya 16 kama ilivyorejewa mwaka 2022. Kwa hiyo makosa hayo yote au mambo hayo yote yakitendeka au yakitokea yatahesabika kuwa aliyeyasababisha au aliyeyafanya ametenda kosa la uhaini, na hivyo ataingia katika hatia ya kosa la uhaini. Na ikithibitika bayana pasina kuwa na mashaka kwamba mtu huyo alishiriki au aliwezesha au aliratibu kufanyika au kujaribu kufanyika kwa mambo hayo yote yaliyotajwa katika kifungu cha 39 na 40 cha sheria ya kanuni ya adhabu ya makosa ya jinai, mtu huyo atakuwa na hatia ya kutenda kosa la uhaini na hivyo atawajibika kwa adhabu ya kifo ambayo tunasema ni kunyongwa hadi kufa, kwa sababu kosa la uhaini ni miongoni mwa makosa matatu makubwa katika sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo hayana dhamana, ukiachilia mbali kosa la mauaji na kosa jingine la organized crime.